I love you, Lord. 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 I love Jesus, I love you, Lord. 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 Amen, amen. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu, sogea viti vya mbele katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine tena ambayo ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kubarikiwa na kukuweza kushangilia katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Karibu sana, tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe, kwa wale wanaotazama wakiwa nyumbani na kwa wale ambao wameweza kufika hapa kanisani, tunashukuru kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Tumekuwa tukiongea kuhusu prayers against monitoring spirits pamoja na familiar spirits. So nataka nichukue muda kiasi ninapomalizia sehemu ya monitoring spirit, alafu tutaanza kuongea kuhusu familiar spirit. So ujumbe wetu ya leo ni defeating monitoring spirits, defeating monitoring spirits. Na nataka niseme kiasi ka historia ka ndugu yetu ama mtumishi wa Bwana anayeitwa Samsoni. Natumai ni vyema kwa wewe kusoma mambo kadhaa kuhusiana na historia ya mtu. Ni vizuri kwa wale watu wametajwa kwa Biblia, pengine Ibrahimu. Sijaribu kusoma kuhusu Ibrahimu, ujue mambo kadhaa kuhusu Ibrahimu. Umesikia Elijah anatajwa, si pengine uchukue nafasi, chunguza zaidi kuhusu Elijah. Mara nyingi tunatamani kukua kama mtu, lakini hatutaki kutafutilia process ambayo imemfanya afike mahali amefika. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kabisa kuwa kama Pastor Simiyu, tafadhali enda utafute ile barabara nimepitia, alafu pitia hiyo barabara, utafika penye nimefika. Bwana asifiwe. So ni vizuri pia kujua kuhusu Samsoni kwa sababu uongo ni mwingi, mafundisho ambayo si za ukweli na mambo mengine umejua kwa kusikia, haujajua kwa kuyasoma. Ni vizuri kusoma ujue. So Samsoni, Judges chapter 13, Samsoni anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya Samsoni inaenda speed tu kama ya Abraham. Abraham chapter 11 anazaliwa, chapter 12 tayari Mungu ameanza kudili na yeye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba chapter 13 mamake Samsoni natumai alikuwa tasa, na tunaona ya kwamba anatokezewa na kuambiwa kuhusu mtoto atakayemzaa na pia kupewa masharti ya jinsi ya huyu mtoto atakavyoishi. Nilikuambia ya kwamba instructions ni zaidi ya calling, ama backbone ya calling yako ni instructions zenye ulipewa. Mara nyingi vitu watu wamepewa mambo makubwa, lakini hawakukaa nayo na haikuwasaidia kwa sababu hawakusikiliza masharti. Na ukisoma kuhusiana na mzee Manoa, nimesoma nikapata huyu mzee alikuwa mwerevu sana, na walipopata ripoti kuhusu kuzaa Samsoni, aliulizia maswali mengi sana. Kuna vitu aliulizia sana. Tuambie, kwa sababu mtoto si mpango wetu, ni mpango wenu. Tuambie vile tutalea mtoto, huyu mtoto atakuzwa aje? Those are instructions. Na mara nyingi watu wamefurahia mwito ambao wameitwa, watu wamefurahia vitu ambao wamepewa, lakini wakakosa kufuata instruction. Hawakukaa na hiyo kitu siku nyingi, kwa sababu kenye kitakuweka Kenye kitakusaidia usimame na uendelee ni instruction kuhusu kenye umepewa. Na siku zote ikiwa unahusiana na Mungu na hata chochote dunia hii, Bwana asifiwe, hata chochote dunia hii ukijipata, taka kujua zaidi kuhusiana na hiyo kitu kabla hujaanza kufanya, ili uifanye vizuri na uifanye vile ambavyo inastahili. Kwa hivyo tunaona chapter 13 Samsoni anazaliwa na pia wanaelezewa vile ambavyo watamkuza huyu mtoto. Wembe usiguse nywele yake, mvinyo asinywe. Kuna vitu ambavyo walipatiwa ambazo ndizo zitamsababisha huyu mtu akuje atumike na Mungu. Nitakuja kuongea, nitakuja kukufunza kuhusu calling. Kwa nini uliitwa lakini mambo imekuwa tofauti kwako? Kwa sababu kuna masharti ya kufuata, ikakuwa ngumu kukua vile Mungu alikusudia ukue. Maana tuko na watu wengi vile Mungu alikuita ukue, au yuko hivyo, kwa sababu kuna mistakes zenye wewe ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. So ili Samsoni aje kukuwa mkombozi ya taifa la Mungu, hizi vitu lazima zifanyike. Hizi vitu lazima zifanyike. Tunakuja chapter 14. Chapter 14 Samsoni anaanza kutumika na Mungu. Chapter 14 anaanza kutumika na Mungu, na nafikiri cha kwanza aliweza kumrarua simba. Aliweza kumrarua simba cha kwanza. So vile alimrarua simba, hiyo ripoti ilienea ama haikuenea? Ilienea ama haikuenea? Ilienea. Tunasonga, tunasonga, tunapata tena Samsoni anawapiga wanaume 30. Wanaume ngapi? 30. Nilikwambia mwanaume mmoja kupiga hata wanaume tano si kazi rahisi, hata uwe mkubwa namna gani. Maana hauna macho mingi, uko na macho mbili. Wewe unaweza pigana hivyo na watu wawili ama na mtu mmoja, maana unamuona. Lakini watu watano akuje akuje akuje, huyu anakupiga, unapambana, huyu amekupiga, itakuwa ngumu. Lakini imejulikana Samsoni amerarua nani? Amerarua, ametoanisha simba. Historia imeenda, haijakaa sana sana tena. Kuna wanaume amekamata, amepiga, sijui walimkwaza na nini. Amekamata tena wanaume 30, amefanya nini? Amewapiga. Nataka uniambie vile hao wanaume walienda kusema wanaume 30 wamepigwa na mwanaume mmoja. Hawakuwahi sema walipigwa. Hiyo ni aibu. Sema hiyo ni aibu. Mtasemaje wanaume 30 wamepigwa na mwanaume mmoja? Sio ni aibu? So hiyo ikaanza kusumbua akili ya watu. Inakuwaje mtu anararua nani? Simba. Ikaanza kusumbua watu akili. Tunaongea kuhusu monitoring spirits. Na ninaitafutilia mbali maana inaanziaga. Inakuwaje aje sasa? Nafikiri sasa ikaanza ingia kwa akili ya watu. Huyu mtu anararuaje simba? Akachukua attention ya watu. Wakati vitu inaanza kufanyika kwa maisha yako, ndio unaanza kuonekana vizuri, ndio watu wanaanza kuuliza maswali kukuhusu, ndio watu wanataka anza kutafutilia kukuhusu. Hapo ndio maswali mengi itaanza kuulizwa kukuhusu. Hapo ndipo watu wataanza kutafutilia zaidi kukujua, maana kenye umefanya hawakutarajia utafanya. Wacheni niwaambie, kuna vitu unaendelea kuishi, kuna maisha unaishi, na kuna watu wanajua kuna kiwango hautawahi fika. Kuna watu wanajua kuna vitu hautawahi fanya kwa maisha yako. Kuna watu wanajua kuna vitu hautawahi nunua kwa maisha yako. So siku ile utanunua, ripoti itawafikia. Wanaanza kuulizana, ilifanyika aje? Ametumia nini? Imekuwaje mpaka akafanya yeye? Hapo ndio wanaanza kukuchunguza. Hapo ndipo roho za kumonita maisha yako inaanza kufuatilia. Namba 2, amepiga wanaume 30, bado inasumbua watu. Ninakuombea katika jina la Yesu uweze kufanikiwa ya kwanza na ufanikiwe ya pili na ufanikiwe tena. Mambo yote ambayo walisema uweze kufanya, ninakuombea ufanye kwa jina la Yesu. Ninakuombea ufanye kwa jina la Yesu. Ufanye mara ya kwanza, wasikie umefanya mara ya pili, wasikie ya tatu umefanya, wasikie umefanya ya nne, wasikie huyo mtoto anamaliza university, wasikie umejenga, wasikie unanunua Wasikie, wasikie, mambo itendeke kwa maisha yako, mambo itendeke kwa maisha yako, mambo itendeke kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ikafika tena, amechapa wanaume ngapi? 30. Ikawasumbua aje? Wakati wanaendelea kuzubana wanaume 30, chapter 15 wanasikia amepiga wanaume 1,000. Haleluya, haleluya. Natangaza ripoti yako iende ikiwa juu kwa jina la Yesu. Wakishangaa umeachieve 30, wasikie next ni 1,000 kwa jina la Yesu. Ibakakalabashinda kapariza. Natangaza wakisikia ile kidogo umefanya, wakiendelea zubana hiyo kidogo, ufanye mlipuko, ufanye mlipuko, ufanye mlipuko. From 30 to 1,000, from 30 to 1,000, from 30 to 1,000. Hesabu ya Mungu sio kama ya mwanadamu, mawazo ya Mungu sio kama ya mwanadamu. From 30 to 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ikawasumbua akili kabisa. Wanaume 1,000 anawapiga aje mpaka anawashinda? Wakasema sasa Wafilisti wakakaa chini. Hii ikawa ni shida ya kitaifa, maana mtu mmoja kuua watu 1,000, hilo ni janga la kitaifa. Si ufanye vitu ambaye haitafanyika kwenu, si ufanye vitu ambaye itatingiza kwenu, si ufanye vitu ambaye itatingiza jamii yenu, si ufanye vitu ambaye itatingiza damu ya kwenu, si ufanye vitu ambaye itatingiza ukoo ya kwenu, ufanye vitu ambaye itatingiza your clan. Natangaza ufanye vitu ambayo itatingiza kaunti katika jina la Yesu. Kile ambacho Samsoni alifanya, alileta janga la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi watu wakae chini, ikabidi watu wakae chini, wakasema kenye kinasababisha Samsoni anatushinda ni kwa sababu kuna kitu hatujui kumuhusu. Aha, ndio kama zako mwambie defeating monitoring spirits. Hawa watu wakakaa chini wakasema kenye kinapatia Samsoni uwezo ya kutushinda si nguvu, kuna kitu hatujui kumhusu. Ninaomba katika jina la Yesu ujifiche kabisa na vitu vingine ficha kabisa isiwahi julikana. There is power in secret. Let me tell you, secret zako ndio zitakuinua na ndio zitakuweka na ndio zitakutuma uendelee kukua. Kuna vitu isiwahi julikana. Kuna vitu isiwahi julikana. Kuna vitu isiwahi julikana. Maana ninaona wameshindwa kukuangusha chini, maana kuna sehemu ya wewe hawakujui. Ndio mwambia mwenzako the whole of you usijulikane. Ndio mwenzako mwambie wajue kipande fulani, wajue sehemu fulani, wajue mkono, wajue mguu, lakini kuna sehemu zingine usiwahi julikana. Maana wasipojua hawatawahi kukuweza. So hiyo ndio inakuwa kinga yako na ndio inayokusaidia kuendelea kukua. Wakakaa chini wakasema, kenye kinatuma Samsoni anatushinda ni kwa sababu kuna kitu ambacho hatujui kumhusu. Kwa nini? Maana monitoring spirit huwa wanatumia kenye wamejua kukuhusu, kukupiga nayo, kukuangusha nayo, kukumaliza. So inamaanisha kwamba nguvu ya monitoring spirit iko katika kujua maisha yako. Nguvu yao iko hapo. Akijua vitu kadhaa kukuhusu, amepata kitu ya kutumia kukupiga. Asipojua kukuhusu, amekosa kitu ya kukupiga. Ninaomba 2025 na kuendelea, wanyime nguvu ya kukupiga, wanyime nguvu ya kukufikia, wanyime nguvu ya kukupiga, wanyime kitu ya kutumia kukupiga, maana Wanatumia kenye wanajua kukuhusu, kenye wamediscover kukuhusu, kenye wamejua kukuhusu, kenye wamepata kukuhusu, ndio wanatumia kukupiga nayo. Wanyime katika jina la Yesu. Hata wale wenye unaita rafiki yangu wa karibu sana, kuna vitu wanyime wasijue. Wanyime nguvu. Siku ile atakosana, atakosa kitu ya kukupiga. Ndio unaona inakuwaga mzuri wanapotunga vitu ya kukupiga. It's better. It's better. Maana hawatakupiga proper vile walikuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawatakupiga vizuri, lakini shida ni ile wawe kuna kitu wanajua kukuhusu, watatumia hiyo hiyo kukumaliza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaamua ya kwamba lazima tujue kuhusu Samsoni. Kuna kitu huyu jamaa kunaye ambayo sisi hatujui. Hatujui kitu fulani kumuhusu. Ndio sasa tunasoma chapter 16, tusome na wewe. Judges chapter 16, sasa tusome verses number 4. Ikawa baada ya hayo, baada ya kutwangwa. Ndio kama zangu ambie baada ya kutwangwa. Ati kumeripotiwa breaking news, wanaume 1000 wamepigwa na mwanaume mmoja. Breaking news ndio imejaa kwa magazeti na mitandao. Mtu mmoja alipiga wanaume ngapi? 1000. Baada ya kupigwa, baada ya kufanya nini? Sema baada ya kupigwa. Ndio kama zako mwambie, kama unataka kuendelea kupiga, lazima uweke siri yako. Kama unataka kuendelea kupiga, tafadhali kuna kitu lazima ubaki nayo. Ndio watu watafute juu, watafute kando, watafute jamaa tamwezaje wanakupata hawa, hawakuelewi. Kama uko hapa kuna kiwango watu wanafika wanasema sikuelewi. Wacha nikwambie, you are blessed. Hii mambo ya watu ule, mimi namuelewa, nakwambia uko naked. Yes. Uko naked. Wanaweza wakakupiga vile wanataka. Ifike mahali waseme na siku hizi. Zamani nilikuwa na, lakini siku hizi simuelewi. Kwa kama zako mwambie usieleweke. Usieleweke. Hata Yesu aliwaponya na akamwambia endeni na msiseme mimi, nyamaza. Saa zingine usieleweke, saa zingine potea. Saa zingine amua hii mwezi nitachezea silent. Hii mwezi sitatoka ovyo ovyo, itakuwa ni job nyumba, job ni nyumba. Mpaka usikie watu wameanza piga kelele. Na ulienda wapi? Kama uko hapa unasikia watu wanasemaga, na umepotelea wapi? Na umepotelea wapi? Unaendelea vizuri. Ndio kama zako mwambie unaendelea vizuri. Lakini mwaka mzima waseme umepotea wapi? Ni kwa sababu huko. Ndio kama zako mwambie saa zingine potea. Potea. Kupotea kunamaanisha kwamba kuna vitu hawatakujua. Kuna vitu hawataelewana, hawatakuelewa. Kama mtu mwenye alikuwa na mimi last year na mpaka wa sasa hajaniona, kuna vitu hawatasema kunihusu. Unajua hii mwaka mpya mimi bado sijaonana simu, so sijui mwaka anacheza aje. Kwa kama zako mwambie potea. Ukitokezea watu wanasema na umepotea. Sikia hizi vitu ni mzuri. Na umepotea. Umepotelea wapi? Wengine wanajua lugha mzuri. Umeingia shimo gani? Neno lingine ni na umenyamaza, siku hizi hauongei. Ndio kama zako mwambie hizo ni nzuri. Wakikwambia umenyamaza sana inamaanisha nini? Hakuna kitu wamesikia kukuhusu. Wakikwambia umepotea inamaanisha nini? Hawakuoni. Ni mzuri, ni healthy, ni healthy. Ni healthy. Baada ya kupigwa, ikawa baada ya hayo akapenda mwanamke mmoja, katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa nani? Delila. Nao wakuu wa Wafilisti, sikiliza, these are principalities. Sasa Samsoni alipiga nani? Hakupiga wakuu, alipiga wanaofanyia wakuu kazi, alipiga vinyangarika vya wakuu. Ni nani walienda kukaa chini? Sio waliopigwa. Wakuu. Hii unaweza connect na Ephesians chapter 6 verses 12.
Kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali tunapigana na wakuu, wafalme, mamlaka, au ni wakuu. Sasa wale ambao waliketi chini ni wakuu, sio watu hivi, wakuu wa Wafilisti, wakuu ambao wanasimamia Wafilisti wote ndio walikaa chini kuanza kuongea, na wakamwendea Delaila wakamwambia, number one, tumetumia nguvu hatukumuweza, tumekimbishana na yeye hatukumuweza, sasa tunataka bembeleza yeye. Ndio kama sasa kumwambia leo neno la kwanza, bembeleza. Ndio kama sasa kumwambia, unajuaga wakati unabembelezwa. Shida ni unajuaga wakati ni kubembelezwa, unabembelezwa. Walikuja na mabunduki wakashindwa, wakakuja na mabomu wakashindwa, wakakuja ngumi wakashindwa, wakasema kwa pawa hatuwezi. Sasa twende na nini? Kubembeleza ni weapon ya aina gani? Ni weapon ya fujo? Ni weapon ya kupigana? Na urudia tena, huwa unajua wakati unabembelezwa ndio useme. Maana hao walikuja na kiburi wakashindwa, wakasema hapana. Waefeso 6:11, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila. Sasa walikuja na mbinu gani ya kubembeleza? Hii ni ujanja. Wanaenda vita wakitumia silaha ya nini? Ya kubembeleza. Hii silaha ni hatari sana kushinda bomu na mangumi zenye walikuwa wanapigana. Hii silaha ni hatari sana, maana hii ni silaha ambayo imetulia. Je, huwa unajua wakati ni kubembelezwa, unabembelezwa ndio utoe kenye kiko kwa moyo wako? Huwa unajua? Huwa unajua? Wakasema aje? Wakamwambia Delaila, tunataka ufanye hivi, bembeleza huyu mtu kwa sababu ametusumbua, ametutatiza. Sasa tumejaribu kumpiga, tumeshindwa. Sasa tunataka tumjue ndio tuweze kutumia kenye tunajua kumhusu kumupiga. Maana saa hii Delaila hakuna kitu tunajua kuhusu mtu, na sisi ni maadui zake, hatuwezi muita tuongee naye hata tuwe. Na sasa tumesikia amekupenda, uko very close naye, tunataka kutumia wewe. Ni vizuri kuwe mwangalifu na rafiki yako aliye kinyume na wewe. Ni vizuri ujue watu ambao wako pamoja na wewe kinyume na wewe. Ogopa zaidi vibaya sana kushinda adui yako, rafiki yako ambaye ni rafiki ya adui yako. Huyo ni mbaya kushinda adui yako. Maana adui yako kukufikia ni ngumu, lakini rafiki yako kukufikia ni rahisi. Mimi nakuwaga careful na watu ambao wanakuja kuniambia sana kuhusiana na watu ambao wananichukia. I'm careful. Na hii mwaka nilisema sitaifanya kama miaka yote ambayo imepita kwa maisha yangu. Uniambie zaidi kuhusu adui yangu, vile anasema na nini nini, kwangu utakuwa unajifanya mzuri, kwangu utakuwa umeniambia hata wewe ni adui. Njia yangu na wewe ninaikata mara moja, maana ninajua una uwezo ya kufikia adui yangu na uwezo wa kunifikia. Adui atakutumia kunipiga mimi. Maana upande huu nimeweka mikakati ya kufanyia adui yangu kazi ngumu kunifikia. Sasa wewe unataka kumfanyia kazi iwe rahisi. Wakuu wa makuhani na makuhani walikuwa na kazi ngumu ya kumfikia Yesu, lakini wakadiscover iko rafiki ya Yesu, iko mtu aliye pamoja na Yesu na tunaweza ongea naye na anaweza kuwa kinyume na Yesu. Wakachukua Judas. Judas anaweza fikia wa makuhani, Judas anaweza fikia Yesu, ikawa rahisi. Hawa walishindwa kumfikia, ikawa rahisi kutumia huyu. Ogopa mtu yeyote ambaye ni rafiki yako na ni rafiki ya maadui zako, huyo mtu ni mbaya kushinda adui yako. Kaa chini ujiulize, ripoti zako wanapataka aje? Unaona serikali, ndani ya serikali inakuwaga na adui yake ndani. Gachagua akipangiwa kuimpeachiwa, hiyo vitu ilianza rushwa kitambo sana.
Kuna vitu zilianza rushwa rushwa kuhusiana na Kindiki mwenye yako, ya kwamba ameanza kukua sideline kiasi, tunaona mara Faruka na msukuma sukuma. Inaanzaga hivyo ni kwa sababu kuna kuwaga na watu wako ndani ndio wanatoaga karipoti. Kuna vitu na kuambia kwa serikali ikipangia kwa State House ama kwingine, sisi hatuwezi jua, lakini unasikia kametokezea kamoja, kuna kuwaga na mtu hapo ndani. Wakasema mbembeleze, fanya nini? Mbembeleze. Nimesisitiza, adui ya Samsoni ni Wafilisti. Samsoni amepata mwanamke amempenda, mwanamke amekujiwa na Mafilisti, maana wanajua kama tumeshindwa kukufikia, tunaweza tukanunua rafiki yako tukujue, tunaweza tukatumia walio karibu na wewe tukaweze kukujua. Kama kuna watu unapaswa kukuwa mwangalifu na wao, ni watu ambao wako karibu na wewe, sio watu ambao wako mbali. Wachana na watu wako mbali, hata usijisumbue, wala usijisumbue kuhusu adui wa mbali, jisumbue kuhusu watu ambao wanakuzingira, watu ambao wanakufikia kila siku, watu ambao wako karibu na wewe. Kuwa mwangalifu na hao watu, maana hawa ndio wanapata information nyingi kukuhusu, maana hawa ndio wanaokujua. Na ni nani alikuwa karibu na Samsoni? Delila. Sasa wakaendea aliye karibu na nani? Na Samsoni. Ujue ya kwamba wale walio karibu na wewe wanaweza wakatumika kumonita maisha yako, ili wambali wakuja wakuangushe. Wakishakuangusha, huyu aliyewapatia information ndiye atakuja kukupatia pole. Mbembeleze upate kujua, kwa maana hatujui. Neno la Biblia Kiswahili inasema vizuri, bembeleza ufanye nini? Upate kujua secret ya strength, ya great strength ambayo ako nayo. Simama juu kwa miguu yako. Fanya nini? Mbembeleze. So tulisema monitoring spirit hazijui, hazifanyi nini? Hazijui, ndio zinataka kujua. Hazijui, lakini ziko kinyume na wewe. Bwana asifiwe. Zinataka kukuangusha, zinataka kukuharibia, lakini sasa hazijui kukuhusu, inakuwa kazi ngumu, zinakuwa ziko kwa darkness. Sasa ndio maana zina monitor, zinafanya upelelezi, uchunguzi, zijue kitu kukuhusu, ndio baadaye wafanye nini? Watumie kenye wamejua kukuhusu kukupiga nayo. Wakamwambia Delila, fanya nini? Mbembeleze upate kujua siri ya nguvu zake kuu ambazo ako nayo. Ni nini hii inamfanya aendelee kusimama? Ni nini inamsababisha anapiga watu wengi? Hiyo ndio tunataka kujua. Hatutaki kujua vile anapiga watu, hiyo hatuna shida nao, lakini ni nini hii inamsababisha anapiga watu wengi? Tukijua hiyo, tutawachana na yeye, tuendee hiyo kitu. So target yao ikawa ni ile kitu ambayo Samsoni peke yake ndiye anajua. Ni vizuri uishi vitu vingine iwe ni wewe peke yako unajua. Ni vizuri uishi vitu vingine iwe ni wewe peke yako unajua. Kwa Wafilisti wote wote huko kote, hizo miaka yote hakuna mtu alikuwa anajua hiyo. Samson tu ndiye alikuwa anajua hii nywele yangu hainyole, na kenye ninafanya ni kwa sababu ya nguvu ambazo ziko kwa kutokunyoa nywele yangu. It was a secret. The more ilikuwa siri, the more alishine. Vitu vingine na kuzuilia kushine ni kwa sababu hauna secret. Mungu atusaidie na Mungu anisaidie. Na tukasema number 2, go and discipline yourself. Some things zinahitaji nini? Discipline. Go and discipline yourself. Na especially discipline mdomo yako. Discipline nani? Discipline nani? Discipline mdomo yako. Na tumesema wanyime kitu ya kutumia kukupiga. Funga mdomo kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Pokea sifa na utukufu. Mchana wa leo Bwana, tunatangaza ya kwamba dunia hii tutawapatia kazi ngumu wanaotupeleleza ili watujue, ili waweze kutuangamiza.
Wanaotupeleleza wapate jambo la kutumia kutupiga, tunatangaza hawatafanikiwa, hawatafaulu katika jina la Yesu. Ninaombea msikilizaji wangu, ninaombea wapendwa hawa wanapoondoka Bwana, mara nyingi tumefungua vinywa vyetu na kusema mambo ambayo hatukupaswa kusema. Tusaidie kunyamaza na mambo mengine katika jina la Yesu, maana tumejaribu kufanya vitu haifanyiki, maana tunazoea kusema. Tunaomba kuweka iwe siri. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba wale ambao maisha yao inavamiwa na monitoring spirit, I release the spirit of blindness katika ulimwengu wa roho, kwa kila roho na kila mtu anaye monitor maisha yako. Natangaza wale wanatafuta vitu ili watumie kukupiga wasipate, wasipate, wasipate katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Je, umewahi ona serikali zetu zikiingia, zikiona mtu anakuja sana, huwa wanatumia nini kumpiga? Wanakimbia, wanaleta kesi yake ya zamani, wanaileta leo, wanaitumia kumpiga. Mmeona inakuwa hivyo Kenya? Ya, mtu akitaka kunyamazishwa Kenya, wanakimbia wanaanza leta nini? Makesi zake, wanaanza kumsukumia makesi, wanaanza kuangalia vitu nyingi. Unasikia mtu anatumia KRA, anatumia nini? Unaambiwa wewe ile na ile na ile na hiyo inakuwa kazi rahisi kufanya nini? Kugonga mtu. Njia moja wanasiasa wananyamazishana ni hiyo. Unaambia ukiongea sana, si unakumbuka nini? Wakati fulani na ina unakumbuka? Tutaamusha hiyo kesi. Sasa unaona mtu anafanya ananyamaza. Wasifanikiwe kujua chochote kukuhusu, kizuri ama kibaya. Nasema wasifanikiwe kujua chochote kizuri ama kibaya. Na vitu zingine za biashara yako siri weka. Wacha kujifanya mzuri kuambiana kila kitu, weka. Mungu akubariki sana. Tukutane nawe kesho tena. Nakumbuka mkutano wetu tunaanza kesho kutwa ama kesho, maana wageni wameniambia wanafika leo. So tuko na mkutano wa revival. Nilisema saa 12 mpaka saa 2 kasorobo, saa 6:30 mpaka saa 7 kasorobo, saa 12 mpaka saa 3 jioni. Hakikisha kati ya hizi umeweza kuhudhuria hii mikutano na inaenda kukubariki. Tutaendelea mpaka Jumapili, kila siku itakuwa hivyo na inaenda kuwa ya baraka sana katika jina la Yesu. Huu ni mkutano wetu wa kwanza wa kubarikiwa. Karibu sana na ubarikiwe katika jina la Yesu. Shika sadaka zako tunapo.